Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairu khalqihi nabiyina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ndugu mkuu wa wilaya Ilala ambaye kama ulivyotangulia kuzungumza kwamba umekuja pia kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu rais wa jumuiya ya Al-Hikma Foundation, ndugu katibu mkurugenzi mtendaji wa jumuiya Al-Hikma Foundation, ndugu kaimu katibu mkuu wa kamati ya maandalizi ya mashindano haya ya Qur'an, ndugu viongozi, Sheikh Hassan pale ambaye umekuja kumwakilisha Mheshimiwa Mufti, kaka yangu Sheikh Abdallah hapa, Sheikh Alhad kwa mwenyekiti wa kamati ya maridhiano na amani ambaye sisi kwetu ni maarufu sana kwa juhudi zako unazozichukua, ndugu viongozi mbalimbali, mashekhe wetu, wazee wetu, ndugu zetu na nyote mliohudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uzima. Kwa wengine waliotoka sehemu mbalimbali kama mimi tukafika salama, lakini na sote tuliotoka katika sehemu mbalimbali tukafunga safari tukaja hapa na tukakutana kwa salama. Lakini na pia na kwa wenzetu ambao wameandaa jambo hili, hakuna shughuli ndogo anasema. Kwa hivyo maandalizi yao na mpaka wakafika kutukusanya, na sasa hivi tumeona kwamba limekwenda kwa mafanikio makubwa. Tumeona mambo mbalimbali na tukamalizia na hili la 1 kwa 10. Basi ni ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema kubwa hii ambayo ametupa. La pili, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru walioandaa shughuli hii na kuwapongeza pia kwa kunipa na mimi fursa ya kushiriki katika jambo hili kubwa sana. Ukubwa wake si watu waliohudhuria, si aina ya watu waliohudhuria, lakini madhumuni na mnasaba wa jambo lenyewe. Kwa hivyo na mwenzako akakupa fursa ukashiriki jambo kubwa kama hili, kwa hakika lazima umshukuru. Kama ni sadaka basi kakuzidishia, kama ni kheri basi kakuingiza katika orodha ya jambo la kheri kubwa sana. Lakini la tatu ni washukuru na niwapongeze nyote ambao mmehudhuria. Wanasema mtu zawadi kubwa ambayo unaweza kumpa mwenzako ni muda wako, kwa sababu muda ni kipande katika uhai wako. Mtu anaweza akakupa jengo kama hii hoteli, lakini anaweza akaipata tena. Lakini akikupa sekunde yake moja, hiyo haipati. Ndio imetoka maneno ya vijana kwenye bando lake la uhai, hiyo ndio imetoka. Kwa hivyo mtu alokupa kipande cha uhai wake akaja kwenye shughuli yako, basi ni jambo la kumshukuru sana. Kwa hivyo na mimi nasema kwamba kwa sababu nimepewa heshima ya kuwa mgeni rasmi, lazima isingefana leo ugeni rasmi hapa kama hamkuwepo. Niwashukuru sana kwa mahudhurio yenu. Mmeona nyote mliopo kwamba kwa maneno ambayo wameyazungumza waliotangulia kuzungumza, mimi Sikubakiwa na la kuzungumza kwa kweli, maana limezungumzwa na watu wazito, weledi wa hayo mambo. Wazee wetu hutuambia kwamba njia bora ya kuficha upungufu wako ni kuwa mchache katika kuzungumza, na ikiwezekana pa kimya basi baki kimya. Bahati mbaya na pia na wao wao wakatuambia kwamba sifa ni taklifa, yaani wenzako wakishakuona jambo unaliweza hata kama huliwezi, fanya hiyo sasa ni jikalifu, lakini uonekane na wewe unaliweza. Sasa hapa na mimi niko kwenye haya mawili ya kwamba nimetanguliwa na wasemaji wazito weledi, lakini na mimi ndio naambiwa ndio mkubwa wa wote hawa weledi. Ni sifa ambayo ni taklifa, lazima uzungumze. Na ni kwa mnasaba huo ndio nataka na mimi katika kuhitimisha hili nizungumze mambo mawili tu machache sana. La kwanza, kama nilivyotangulia kusema kwamba wenzetu wametukusanya hapa kwa jambo la kheri kabisa. Mwingine anaweza kuwa na tafsiri akaona ni jambo dogo, si mashindano ya watu kukariri Qur'ani. Mwingine alokuwa uelewa wake mchache mdogo anaweza akaona hilo ndio na akalichukulia ni la kawaida sana, lakini analichukulia la kawaida ni kwa sababu hajui uzito wa hiyo Qur'ani yenyewe. Lakini atakayejua uzito wa Qur'an atasema hili ni jambo kubwa sana. Na mimi ninavyoliona ukubwa wake, naliona ni kubwa kuliko shughuli yenyewe, kuliko tukio lenyewe. Kwa sababu wazee wetu walikuwa wanatuambia, wanatufundisha, walimokuwa wakitupitisha katika haya masuala ya dini, walikuwa wanatuambia kwamba sijui wingi wa umma kwa Kiswahili ni upi, lakini umma nyingine au nyumati nyingine zilizotangulia Mwenyezi Mungu alivyozifanya na katuambia kwenye Qur'ani, kazirudia na katupa na mifano kwamba wakiharibu alikuwa mwenyewe anachukua hatua. Akatupa mifano, hawa kawafanya hivi, hawa kawafanya hivi, hawa kawapa adhabu hii, hawa kawaondoa duniani. Kwa sababu gani? Wameharibu. Lakini umati huu Mwenyezi Mungu katumia sayansi pale watakapoharibu au tutakapoharibu. Na sayansi yenyewe ni self destruction. Katupa muongozo na akataka muongozo huu tushikamane nao. Maana kausifu kwamba humu bwana msiwe na wasiwasi, humu huu umetimia. Akawa challenge binadamu kwamba hakuna atakayeweza huu kupambana nao au kupingana nao. Yote yanayohusiana yanayotasliana na Qur'ani Mwenyezi Mungu katueleza na akataka kwamba tushikamane nao. Alichotuwekea ni kwamba tusiposhikamana nao tutajiumiza wenyewe hapa duniani na huko tunako kwenda.
Sisi tumewekewa sayansi hiyo ya self destruction, na ndiyo maana wakituambia wazee wetu kwamba mtume wetu ndio wakili wetu mkubwa. Sasa ukifika pahala ukaenda mahakamani, tena mahakama ambayo haina rufaa na hukumu yake ni ya milele, ikawa wakili wako akasema huyu bwana alipokosea ni hapa, maana yake ni kwamba kashindwa na vifungu na mbinu za kukutetea wewe, uende tu. Sasa Mwenyezi Mungu katupa bishara hiyo ya kwamba tusiposhikamana na Qur'an, basi hata wakili wetu yeye ndio atakuwa kwenda mshtaki wetu, pale alipotuambia katika aya ya 30 ya Suratul Furqan kwamba waqala rasul ya rabbi inna qaum attakhidhu hadha alquran mahjura. Haya aliyotuambia Sheikh Abdallah hapa, au sivyo? Maana ndio yale nilochelea kusema mbele ya weledi. Lakini hiyo kwa nini aseme hivyo? Ni baada ya kuona tulivyoangamia baada ya yote haya. Sasa ndio anasema kwamba hawa wameharibikiwa kwa sababu gani? Walihama Qur'an, hawakushikamana nayo. Kwa hivyo yeye anakwenda kuwa shuhuda wa hilo. Sasa hii ni dalili ya uzito wa Qur'ani kwamba tusiposhikamana nayo tutaharibikiwa, na wewe kututetea yeye ndio atakwenda kuwa shuhuda kwamba mmeharibikiwa kwa sababu hamkushikamana na Qur'ani. Lakini hata kabla hatujafika huko, mimi huwa nawaambia wenzangu mara nyingi, tatizo letu ni hivyo kwamba hatukushikamana nayo Qur'an. Lakini tungeshikamana nayo tena kwa yoyote duniani kusingekuwa na shida iliyopo leo. Tusingefika pahala, kwa mfano, hata sisi wenyewe Waislamu tunafarakana, tunagombana. Mnafanana kweli na Qur'ani kama baada ya miongozo yote iliyomo, inatokeaje, inawezekanaje mkafarakana? Kwa sababu kwa mfano ukichukua kitu kimoja tu kidogo cha kumaliza mizozo yote na mifarakano yote, kama kweli kila mmoja atashikamana na Qur'an, ni yale ambayo Mwenyezi Mungu pia akatuambia kwenye aya 63 nadhani ya Suratul Furqan vile vile. Bahati mbaya hatushikamani wala hatuzingatii. Maana fikiria kwamba wewe Mwenyezi Mungu baada ya kujieleza sifa zake na fadhila zake, rehema zake, kaanza kutaja sasa kwa upande wa binadamu top 10 wake ni wepi? Wepi wa bora katika waja wake. Sisi ungeambiwa utaje wewe binadamu, ungeanza kutaja nani? Muuaji. Asoua, asokuwa na dhambi ya kuua, huyo ndio mbora. Au si kweli jamani? Tungetaja asokuwa mzinzi, tungetaja asokuwa mlevi, pengine tungetaja orodha, pengine tungeanza huko. Lakini ndio Mwenyezi Mungu alivyoweka daraja hiyo. La kwanza alipotaja wa ibadur rahman ladhina yamshuna ala al-ardhi hauna. Lakini tujiulize katika rehma hiyo ya Mwenyezi Mungu utakamilika kuwa huyo mwema Kwa kuwa tu uko humble, ni mwema, unatembea duniani bila mpaka iwepo na ya pili. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam. Kwamba haitoshi tu kwamba wewe ni mwema ni habu, lakini wema wako utakamilika utakapokuwa na watu wasiokuwa wema, majahili, lakini bado nao ukawatriti kwa wema. Sasa ikiwa jahili Mwenyezi Mungu anakuambia kwamba umtriti kwa wema, je, Muislamu mwenzako? Je, mwenzako alokuwa pengine hajafahamu tu? Tujiulize, tungetimiza hili leo tungekuwa na mifarakano? Itatokana na kwamba hatujashikana na Qur'an. Kwa hivyo ndio nasema kwamba namshukuru sana hapa Sheikh Abdallah katueleza hizo hatua za kushikamana na hii Qur'an ni zipi. Kwa hivyo kama tumeyafanya haya tukashikamana kweli na Qur'ani, basi hatuna sababu ya kuharibikiwa. Kwa hivyo wenzetu ambao wanatushajiisha, wanalishajiisha hili, wanalisimamia hili, wanalisimamisha hili, tuwape pongezi ya kiasi gani? Tuwashukuru kwa kiasi gani? Ndio maana nasema hatuna lugha wala kiwango wala kiasi cha kuweza kuwashukuru. Tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu awajalie kwamba awafikishe jambo la kheri la namna hili, waliendeleze kama wanavyoliendeleza, lakini lisambae liwe kubwa zaidi, ili hii ambayo itakuwa ni uokozi wa dunia basi liweze kufika kwa kila mtu, lisimame na dunia yetu iwe salama. Wenzetu wanafanya jambo kubwa sana kwa hakika. Kwa hivyo mimi nimalizie kwa kusema kwamba tunawashukuru sana kwa juhudi yao hii, na sote tuna wajibu wa kuwaunga mkono kama tulivyojitokeza hapa, lakini na tuwatafutie na wengine zaidi wa kuendelea kuwaunga mkono kwa jambo hili kubwa ambalo wanalifanya. Baada ya kusema hayo, mimi naomba niwashukuru sana na niwaambie kwamba kwa upande wangu mimi basi siku hizi kwenye nini mbalimbali ukiambiwa utaambiwa subscribe, na mie ni subscriber. Nihakikishe kwenye hilo. Asanteni sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.